Huyu anasema hivi dokta, kwa kawaida mwanaume inatakiwa uchukue dakika ngapi kwenye tendo ili umwage? Na pia inatakiwa ukae dakika ngapi ili uume usimame? Na vipi raundi hipi unaweza kuchukua dakika nyingi kwenye tendo? Okay, swali lake la kwanza, mwanaume unatakiwa uchukue dakika ngapi kwenye tendo? Kitaalamu, mwanaume unatakiwa uweze kumudu tendo kwa muda usiopungua dakika 15 mpaka 20. Ni muda ambao unatosheleza kabisa na ni muda ambao mwanamke yeyote yule anafika kileleni, awe ameandaliwa au wa kuandaliwa. Lakini moja ya maajabu makubwa ni kwamba mwanamke ambaye ameandaliwa kwa muda mrefu zaidi, kwa muda usiopungua dakika 20 mpaka 30, mwanamke huyu hahitaji dakika nyingi kiasi hicho kuweza kumfikisha kileleni. Ndani ya dakika 5, ndani ya dakika 7, mwanamke huyu anaweza akakojoa hata zaidi ya mara mbili. Ni namna ambavyo ulivyomwandaa kisaikolojia, ni namna ambavyo ulivyomwandaa kimwili. Kwa hiyo anasema pia na pia uume unatakiwa ukae dakika ngapi uume usimame? Jibu ni lile lile kwamba dakika 15 mpaka 20 uhakikishe una uwezo wa kuweza kusimamisha uume ndani ya huo muda ili kuweza kumridhisha mwanamke, maana mwanamke anatumia muda usiopungua dakika 7 mpaka 10 kuweza kufika kileleni. Maanake wewe mwanaume unatakiwa uweze kuchelewa, alafu yeye mwanamke anatakiwa kuwahi ili kuweza kufika kwa urahisi zaidi, ama ili kumridhisha mke wako katika tendo kwa urahisi zaidi. Anasema na vipi raundi hipi unaweza kuchukua dakika nyingi kwenye tendo? Kitaalamu, kisaikolojia na katika sayansi ya mapenzi, wanaume wengi wananiambia raundi ya kwanza huwa inawahi. Automatically mwanaume ambaye amekaa muda mrefu kidogo anaweza akawahi kumaliza tendo. Na sio kwamba ukiwahi kumaliza tendo basi wewe hauna nguvu za kiume, hapana. Lakini tunachokiangalia ni ile gap baada ya wewe kuwa uume wako umemwaga, au kitaalamu tunaita refractory period. Baada ya kumaliza ile raundi ya kwanza unakaa baada ya muda gani mpaka uume wako unasimama? Kitaalamu unatakiwa usizidishe zaidi ya dakika 10. Ndani ya dakika 3 5 uwe umeshasimamisha uume kwa ajili ya kuendelea kwa ajili ya raundi ya pili. Unapokaa nusu saa, saa zima, maanake mke wako anapoa kihisia, na kitakachotokea ni kwamba utashindwa kuweza kumfurahisha vizuri wakati wa tendo, maana yeye anapokaribia kufika wewe unamaliza, na mpaka ukapate nguvu tena tayari anakuwa ameshapoa kihisia. Kwa hiyo kila utakapokuwa unakutana naye utakuwa unawahi kuweza kumaliza. Kwa hiyo wengine huwa wananiambia kwamba Dr., raundi ya pili ndio huwa inachukua muda mrefu zaidi, na itapendeza raundi ya pili pia uweze kumudu katika hizo dakika 15 mpaka 20 ambazo nimekuelezea. Kwa hiyo natumaini nitakuwa nimekujibu vizuri swali lako, lakini pia hapa wengine ambao wame subscribe hapa katika channel yangu ya YouTube nao pia wamejifunza. Natamani kuweza kuona comments yako hapa chini kwa chochote ambacho unahitaji kuweza kujifunza, endakuwa unahitaji una swali ama unahitaji ushauri na saa. Gharama ya ushauri na saa kuongea na mimi kuna kiwango chake, nipigie, nitakupa utaratibu namna ya kuweza kuongea na mimi. Sitoi ushauri na saha bure. Naomba hilo uweze kulizingatia. Naitwa Dr. Kuboja, bingwa wa magonjwa ya lishe na mahusiano. Namba ya simu kama una changamoto yoyote hii hapa 0765493645. Dr. Kuboja, suluhisho la mahusiano yako.